Guys, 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 Johnny, Johnny. Leo nina furaha sana, pasi yangu ya nywele imefika. Mara ya kwanza niliagiza nikaambiwa imeisha, nimeagiza tena, sasa nimepata ile pencil flat iron. So, karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Kama wewe ni mpya, mimi naitwa Annieindependent, lakini kama umeendelea kuwepo na mimi asante, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yangu. Leo nataka tufungue wote hii pencil flat iron. Hii ni professional kwa ajili ya nywele fupi, wale wenye pixie cut. And kama unafahamu au ufahamu, mimi nina pixie cut. Kwa hiyo leo tutaifungua alafu tutaitumia tuone vile ambavyo inafanya kazi. So hapo nafungua pasi yangu, niko na excitement yani ya kiwango cha juu. Hii ni pasi ambayo inakuwezesha wewe kupasi nywele fupi. So kwa wale watu wenye pixie cut ni muhimu sana kuwa nayo. Ina kabei kidogo, lakini ni investment ambayo ina faida. So baada ya kufungua kunako kabata hapo nyuma, hiyo inabidi utoe ili uweze, unaona nakatoa na kukarudisha ili pasi yako iweze kuwa flexible vile inavyofunguka, kutanuka na kufunga. Kwa lazima ukitoe. Ukitaka kurudisha kwenye box kama unaistore unaweza ukakirudisha. Mimi na box nilishatupa jamani, sikumbuki hata liko wapi. So nilikuwa najaribu kuichomeka kwenye umeme ili nijue vile ambavyo inafanya kazi, kwa sababu pasi ndio nilikuwa natumia mwanzoni, ulikuwa ukichomeka ndo imewaka. Uzuri wa hii hapa ni kwamba unaamua mwenyewe kuiwasha, lakini pia unaweza ukaiseti kwenye temperature ambayo wewe unataka. Jamani, hii pasi inapata moto haraka. Unaona? Hapo nimejichanganya nikaweka mikono nikaungua. But sasa baada ya hiyo pasi, huyo ndo mimi Annieindependent, na hapo nywele zangu nilikuwa tayari nimeshazimold, yani kwa kutumia ile wrapping mousse. Na mimi kama kawaida huwa natumiaga ya olive oil. So baada ya hapo huwa napakaga mafuta kidogo, kwa sababu ukipasi nywele zikiwa kavu, ukimaliza kupasi nywele zako zinakuwa kavu sana. Alafu sishauri sana kupaka mafuta baada ya kupasi, kwa sababu unless kama hicho unachopaka ni spray. Kama you have a spray sawa, lakini kwa mafuta nashauri uyapake kabla ya kupasi, kwa sababu nywele zako zitabaki na mawimbi kwa muda mrefu, lakini zitakuwa moisturized kwa muda mrefu zaidi. Na utakapopaka mafuta baada ya kuzichana, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuvuruga mawimbi vile ambavyo umeweka. Kwa hiyo leo utaniona na pasi nywele kama vile mtu ambaye ndo mara ya kwanza kabisa, kwa sababu sijawahi kutumia hii pasi. Hii ni mara ya kwanza kabisa natumia pasi ya aina hii. Mbeleni hapo nitakuonyesha pasi ambayo nilikuwa natumia hapo awali, lakini ndo mara ya kwanza natumia pasi. Kwa hiyo sijaizoea namna ambavyo mikono yangu inatakiwa iende, movement na kila kitu sijaizoea, na uoga kwa sababu pia ina moto sana, ya ina moto sana, inapata joto kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa na uoga kidogo, lakini process ndo hiyo. Nachukua kitana, nachukua kipande kidogo cha nywele ambayo naweza kuipasi, alafu na pasi. Jamani, pixie cut nadhani wengi tunaelewa kwamba hizi nywele maintenance yake ni gharama sana. Kwa hiyo kwa mimi nashauri kwa mtu ambaye unapenda hii style ya nywele, ili isikutie gharama kubwa sana na mwisho wa siku ukaona hii nywele it's too much, itanipeleka kwenye umaskini. Jifunze kutengeneza nywele zako mwenyewe. Kuna style ambazo unaweza tu ukatengeneza mwenyewe nyumbani, alafu ukawa unaenda saluni labda mara moja kwa mwezi ama mara mbili walau kwa mwezi, kwa sababu kwa style ya pixie cut kwa wiki, angalau kwa wiki unatakiwa utengeneze mara mbili ili ziendelee kubaki smart, unless kama wewe ni mtu ambaye unajua kulala na nywele vizuri sana. So hiyo hapo ni pasi ambayo nilikuwa naitumia mwanzoni kabla ya hii pasi. Unakiona hicho kipasi, kipasi fulani kidogo kina moto, lakini sio moto mkali sana, na kwa sababu nilikuwa nimekizoea ndio maana unaona hapo nilikuwa very free. Hichi kipasi siku kilinitenda, kilipiga shoti hicho na ndio ikawa ndo mwisho wake, ikawa kimekufa. Kwa hiyo nikakaa muda kidogo, kwa sababu ndo nilikuwa nasubiri hii pasi yangu ambayo natumia sasa hivi. Sasa huku kidogo nimeanza kutengeneza mawimbi kwa experience, yani nimeanza kuizoea zoea hii pasi. So kama nilivyokuwa nasema, ni better mtu ukawa na products zako. Na products za Pixie Cut sio nyingi, ni chache sana. Products za Pixie Cut, mimi binafsi huwa na retouch nywele zangu peke yangu. Kwa hiyo nakuaga na box ya dawa ndani, shampoo, leave-in conditioner, alafu ile wrapping mousse, mafuta ya kupaka kwenye nywele, Flat iron hiyo, pasi ya nywele pamoja na kitana. Kwa hiyo sio vitu vingi sana ambavyo mtu utashindwa kutumia, I mean utashindwa kuwa navyo, na ni process rahisi ambayo unaweza ukawa unajifunza kidogo kidogo, yani jifunze taratibu taratibu, alafu kuna siku utazoea. Itakupunguzia sana gharama, kwa sababu naamini ukienda saluni mara moja ya kutengeneza sio chini ya 50,000, au let's say saluni ambayo utaenda ya bei rahisi labda 30,000. Kwa hiyo kuspend 30,000 mara mbili kwa wiki, hiyo ni 60,000, ni pesa nyingi sana. Unaweza ukaisave kwa kununua hizi product zako, kwa sababu 60,000 nina uhakika unaweza ukapata leave-in conditioner, ukapata hiyo mousse, ukapata shampoo, ukapata dawa ya nywele, hizo product pamoja na mafuta. Alafu ukasave hela nyingine kidogo ukanunua pasi yako. Na si lazima uanze na hii, unaweza ukaanza na kale kadogo. Mimi nakumbuka nilikanunua 25,000 kale kapasi kadogo. Kwa hiyo unaweza ukaanza na kile pale ili uweze kupunguza gharama ya kutumia pesa nyingi kwenye nywele zako. Lakini ni style ya nywele ambayo binafsi sijioni nikirudi kwenye kusuka nywele. Ni style fulani ambayo ina expensiveness, ina class, ina muonekano mzuri muda wote, alafu pia haichoshi. So hapo ni nyuma. Nadhani tunaelewa, nyuma huwa hatuoni. Na mimi nilikuwa na kioo cha pili ambacho huwa nilikuwa naweka mbele ili kiweze kureflect kioo kikubwa cha nyuma. Sasa bahati mbaya nilikivunja. Kwa hiyo leo natumia hisia za mikono yangu kuweza kupasi nywele za hapo kichogoni kwangu huku nyuma. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu hizi nywele zipasike vizuri. Lakini nimeshafanya hivi kwa muda mrefu, so sio kitu kigumu sana kwangu. Ni kwamba tu natumia mikono, nagusa ni wapi ambapo kuna nywele ambazo hazijapasiwa, and then nachukua kitana na tengeneza section kidogo ya nywele, yani natoa nywele kidogo, alafu nachukua pasi na kuanza kupasi. Lakini kama ilivyo kwamba hiyo pasi sijaizoea, kwa hiyo ndio maana unaona na rudia rudia muda mrefu, kwa sababu bado sija master movement ile ya kumove mkono pamoja na hiyo pasi. Lakini ni pasi ambayo ina moto wa kutosha, yani hata kama mtu una nywele ngumu ambazo hazikubaliki pasi, niamini mimi, hii pasi itakubali kufanya kazi kwenye nywele zako, yani itakubali bila shida na tatizo yoyote. Kwa hiyo kama unaweza, ni investment nzuri nzuri sana. Hapa kwenye YouTube channel yangu nitakuwa nakupatia content mbalimbali za nywele, za urembo, pamoja na lifestyle. Kwa hiyo kama kuna kitu unakuwa unatamani au kuna content unatamani nikutengenezee, tafadhali wacha comment yako hapo chini. Lakini pia nenda kwenye Instagram account yangu ambayo ni Annieindependent, naomba ukanifollow. Nenda kwenye TikTok account yangu ambayo ni Annieindependent, unaweza pia ukanifollow kule, utakuwa unakutana pia na content tofauti tofauti. So hapo tunamalizia kufanya styling ya hicho kichogo hapo nyuma. Nywele kadri zinavyoshuka chini jamani, zinazidi kuwa chache. Kwa hiyo kuna nyingine haziingii pasi hiyo. Mwisho wa siku nije nijiunguze ngozi yangu bure, and then nachana hapo kuangalia namna ambavyo zinakaa. Unajua feeling ya mikono, unavyopitisha mkono kuna namna unaona kabisa hapa sasa zimekaa vizuri, hapa nimependeza, hapa mambo yako mwamwi, wewe wewe. And then baada ya hapo unachana nywele zako kidogo ili kupata ile style ambayo wewe unapendelea kuwepo nayo kichwani kwako. Hiyo ni rangi ambayo naipenda, lakini sasa hivi ni kama mudi yangu haitaki kabisa hii rangi kichwani. Kwa hiyo napoelekea naona nitaitoa, nitarudisha nywele zangu kuwa nyeusi. Mimi naweza nikalala usiku nikawaza tu nikasema sipendi hii rangi kichwani. Asubuhi nikaamka nikatuma bodaboda aniletee rangi nibadilishe. Kwa hiyo nywele zangu baada ya hapa zitarudi kuwa nyeusi, alafu maisha mengine yataendelea. So that's how I look. Thank you so much and subscribe to my YouTube channel. Bye.